Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa wabunge, mnafahamu kwamba wenzetu wa Zimbabwe wanao msiba mkubwa wa kuondokewa na rais wao mstaafu marehemu Robert Mugabe, na mnafahamu kinachoendelea kwamba mazishi yake yatakuwa hivi karibuni. Ingekuwa vigumu sana kwa bunge letu kunyamaza mwanzo mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba marehemu Mugabe atakumbukwa kwa mageuzi makubwa ya sera ya ardhi ya nchi hiyo ya Zimbabwe kwa kuwamilikisha wananchi wake mashamba ya walowezi wachache waliokuwa wakimiliki mashamba makubwa, wakati raia wake wa Zimbabwe wakiwa hawana ardhi ya kuendesha kilimo na maisha yao. Aidha, katika uhai wake kwa kipindi kirefu cha harakati za kupigania uhuru wa nchi za Afrika, marehemu Mugabe atakumbukwa kwa ushirikiano mkubwa alioutoa kwa Tanzania na viongozi wenzake wa bara la Afrika kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kenneth Kaunda, Samora Machel, Nelson Mandela, Kwame Nkrumah kwenye mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika. Katika maisha yake, Mugabe alitambua ushirikiano mkubwa alioupata kutoka kwa Mwalimu Nyerere katika kuikomboa Zimbabwe na kwa nchi nyingi za Afrika. Mugabe alimpenda sana na kumheshimu Mwalimu Nyerere na aliwahi kuandika kitabu kiitwacho Julius Nyerere Asante Sana, ambacho pamoja na mambo mengine katika kitabu hicho kilieleza kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia kilieleza kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika uanzishwaji wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, lakini pia kutambua nafasi ya Tanzania. Alielezea uamuzi wa Tanzania kukubali kuwa kambi ya wapigania wa ukombozi wa Afrika ambapo waliishi na kupata mafunzo ya kuzikomboa nchi zao. Kwa ujumla wake, Mugabe alimpenda Mwalimu Nyerere atambulike kuwa baba wa ukombozi katika Afrika. Bunge la Tanzania linaungana mkono na wananchi wa Zimbabwe, wa Tanzania wote tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Waafrika wote katika msiba huu mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu huyo mkongwe ambaye anachukuliwa kuwa ni baba wa taifa la Zimbabwe. Ni kiongozi aliyekuwa mahiri katika ukombozi na utetezi wa Mwafrika kwa ujumla. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Robert Mugabe. Mheshimiwa wabunge, sasa tuendelee. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 6 Bill 2019 kusomwa mara ya pili.
Asante. Kabla ya hilo niwaombe wabunge wa CCM wanaotoka mikoa ya Kaskazini Unguja na Kusini Unguja tukutane katika ukumbi wa Spika pale jioni leo saa 12:30 jioni. Wabunge wa CCM wa majimbo ya Kaskazini Unguja na Kusini Unguja tukutane katika ukumbi wa Spika 12:30 jioni ya leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wangu watatu, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Ngeleja na Mheshimiwa January Makamba kwa jambo muhimu sana walilolifanya la kuomba radhi kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu, kwa yaliyotokea. Waheshimiwa wabunge, kwa binadamu wa kawaida kuomba radhi si rahisi, si jambo rahisi hata kidogo. Mtu anaweza kudhani kwamba ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi, na wengi wameshindwa kufanya hivyo hata pale ilipokuwa wazi kabisa wamefanya mambo ambayo wanapaswa kuomba radhi. Kwa hiyo viongozi wenzetu hawa wabunge watatu wamefanya jambo zuri, jambo jema sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kama kiongozi wa bunge kuwapongeza kwa niaba yenu na kuwashauri waheshimiwa wabunge wengine tuwe tunafanya hivyo kwa watu wengine wote.
Hata kwa watu walio wadogo kabisa katika jamii yetu. Tunapokuwa tumetenda jambo ambalo tunaona kabisa tumekosea kiubinadamu, basi tuombe radhi. Nachukua nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwasamehe wabunge wetu hawa kwa kuanza upya. Kwa hiyo niseme tu kwamba mfano huu ni mfano mzuri, ni mfano wa kuigwa, sio kama magazeti mengine yanavyojaribu kuwachora baadhi ya wabunge wetu picha za ajabu ajabu. Unajua wako watu wanapenda tu kuona watu wakigongana na nini ili wao wauze magazeti na mitandao, vitu vya namna hiyo. Mmefanya jambo la ungwana, wala msio wanyonge katika jambo hilo. Nawapongezeni sana na watia moyo na wengine tuige. Sasa ni mwito.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.